Ni Machi 30 mwaka 2018, tunakutana tena leo siku ya Ijumaa ili tuweze kupata machache kati ya yale mengi yaliyojiri katika magazeti yetu. Leo tutakuwa na gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti, ambapo tutaenda kuangalia vichwa vya habari zilizopewa uzito katika magazeti hayo kwa siku ya leo. Jina langu ni Aurea Simtoe na studioni nitakuwa naye mwandishi kutoka gazeti la Thecitizen, Deogratias Kamagi, ambaye yeye ataenda kutujuza kipi kilichojiri katika magazeti hayo kwa siku ya leo. Deogratias, karibu.
Asante sana Aurea.
Habari za asubuhi.
Salama kabisa, ni matumaini yangu pia umeamka salama.
Nimeamka salama salmini.
Ndio.
Tunaomba mfahamishe mpenzi mtazamaji kipi kilichojiri katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo.
Mtazamaji, gazeti la Mwananchi siku ya leo Ijumaa limesheheni habari kemkem, lakini habari kubwa ni kuhusiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wao watakula Pasaka yao katika gereza la Segerea baada ya hukumu, baada ya dhamana yao kupangwa kutolewa siku ya tarehe 3 mwezi wa 4. Hii itakuwa ni baada ya Pasaka. Lakini pia habari hii utaipata katika kiundani pia katika gazeti la Thecitizen. Habari ya pili ni kuhusiana na mwanasiasa machachari nchini Kenya, Miguna Miguna. Siku ya jana aliwapoza viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama nchini Kenya, akiwepo mkuu wa jeshi la polisi, mkuu wa idara ya uhamiaji pamoja na waziri wa mambo ya ndani nchini humo, ambao siku ya jana waliamriwa na mahakama kulipa faini ya shilingi 200,000 za Kenya. Habari ya tatu ni kuhusiana na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania au ni Simon Sirro, amesema kwamba unyang'anyi kwa kutumia silaha umepungua hapa nchini, lakini pia ajali huku ajali za barabarani zikiongezeka, lakini pia uhalifu wa kuvuka mipaka pia umeonekana ukiongezeka. Hizi ni habari chache kati ya nyingi ambazo gazeti la Mwananchi limekuletea siku ya leo. Katika gazeti la Thecitizen, mbali na habari kuhusiana na viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kula Pasaka yao katika mahabusu ya Segerea, habari nyingine ni kuhusiana na thamani halisi ya sekta ya uvuvi kwa uchumi wa taifa inakadiriwa huenda ni zaidi ya shilingi trilioni 10. Sasa gazeti la Thecitizen limekuletea kwa undani habari hii. Habari ya tatu katika gazeti hili la Thecitizen inatokana na utafiti ambao umefanywa unaonyesha kwamba watu 8 kati ya 10 wanaamini wanayo haki ya kuikosoa serikali pale inapokosea. Hili ni gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo Ijumaa.
Deogratias, tumesikia katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Thecitizen. Vipi Mwanaspoti?
Awea, katika gazeti la Mwanaspoti nalo pia halijawacha nyuma wapenzi wa michezo. Habari kubwa katika gazeti hili inaonyesha kwamba kocha wa timu ya Yanga huyu ni George Lwandamina amewafanyia umafia wa Ethiopia, ni baada ya kutua kimya kimya nchini humo kwa ajili ya kuwasoma wapinzani wa Yanga ambao watakutana nao katika michuano ya kombe la shirikisho. Lakini habari ya pili inasema kwamba ina kichwa kinachosema kwamba kwa Simba hii ya Mfaransa hamna mtu atakayetoka salama. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwanaspoti inasema kwamba Mo amnyima raha Mfaransa wa Simba. Sasa anamnyima raha kwa kiasi gani na kwa sababu zipi? Gazeti hili limekuletea kinagaubaga. Jipatie nakala yako mapema siku ya leo.
Asante sana Kamagi.
Asante sana Aurea.
Mtazamaji, habari za michezo na burudani zinakamilisha uchambuzi wa magazetini kwa siku ya leo. Usikose kupata nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na gazeti la Mwanaspoti ili uweze kuzisoma kwa kina habari ulizozisikia na zile ambazo hujazisikia kwa undani zaidi. Lakini usisahau katika gazeti la Mwananchi leo kuna jarida la afya ambalo linakupa mbinu na jinsi ya kuishi ili uweze kuepukana na magonjwa na namna ya kujikinga na magonjwa mbalimbali. Hatuna la ziada kutoka hapa studio, lakini pia ukitaka kupata undani wa habari hizi unaweza ukatembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter na tovuti za magazeti hayo ambazo zinakupa habari kemkem kila zinapojiri ndani na nje ya nchi. Lakini ukisubscribe chini ya video hii utaendelea kupata uhondo kutoka MCL Digital. Asanteni na asubuhi njema.